Unaweza kuondoka. Mwana. Hivi wewe umekosa nini? Nataka uniambie leo hii Mwana, wewe umetaka nini? Yaani umekosa nini Mwana? Ni kitu gani ambacho wewe umekosa hapa nyumbani kwangu? Nataka uniambie Mwana. Sio kwamba sina uwezo wa kukutengeneza, uwezo wa kukutengeneza mimi ninao. Uwezo wa kukufundisha adabu mimi ninao, sio kwamba mimi nashindwa. Wanawake wote wa hapa kijijini, wewe ni mwanamke pekee unayeishi vizuri, unayekula vizuri. Hakuna kitu ambacho wewe umekosa. Sasa nini unataka Mwana? Unataka mimi nipate dhambi? Mwana, unataka mimi nipate dhambi? Maana nilikuwa nimkatekate mapanga mimi. Huyu mimi nilikuwa nimuue mimi. Sasa hivi ilikuwa niandikiwe kesi. Ilikuwa nifungwe mimi kwa ajili yako wewe. Sasa ni kitu gani ambacho umekosa? Mwana, kama unipendi ni afadhali uniambie mapema ili nikuache urudi nyumbani kwenu, ili nibaki niishi mwenyewe, niwe na uhuru wangu mwenyewe. Bado mimi nategemewa nyumbani kwetu. Bado wazazi wangu mimi wananihitaji. Kwa sababu naweza nikafanya mauaji mimi, naweza nikaua mimi. Unataka mimi nifungwe? Eh? Ndani kwangu, ndani kwangu. No, no, sogea, sogea. Ndani kwangu, Mwana, ndani kwangu. Na mwanaume ndani kwangu. Hivi Mwana, unajua kiasi gani mapenzi yanauma? Unajua ni kiasi gani Mwana mimi naumia jamani? Eh? No, sogea. No. Ni mwanamke pekee unayependeza hapa kijijini. Hakuna anayependeza kama wewe. Wanawake wote wanakuonea gele wewe. Kwa sababu unaishi vizuri na mimi, ninakupendezesha vizuri, unakula vizuri, unanawiri, unapaka mafuta mazuri. Kijijini ni nani anayependeza kama wewe? Ni nani? Niambie ni nani kijijini anayependeza kama wewe? Ni nani? Sasa ninawapendezeshea wanaume wenzangu au nimeridhika mimi mwenyewe kulima, kufanya kila kitu shambani. Nikakwambia mke wangu utashinda nyumbani, sitotaka ulime, sitotaka ushike jembe. Nitataka uishi kama almasi. Sasa ninawalimia wengine. Na hata kopo unga, kuna muda vilo vya unga huwa vinapungua. Huenda hawa hawa ndio wanaoondoka na unga wangu. Naomba ingie ndani. Ingia ndani. Ingia ndani.